Ambacho wote mnajua nilichopitia kwa kipindi cha miezi 7 ambayo nilikuwa jela. Binafsi pekee napenda niwashukuru wanataaluma wenzangu kwa kusimama na mimi katika maombi, katika faraja. Wengi wenu mmefika kunisalimia hapo Segerea na mmeniletea vitabu vya kusoma, mmeniletea magazeti na mmenitia moyo kusimama katika hali niliyokuwa nayo. Kwa hiyo napenda kushukuru sana. Napenda kuwashukuru Watanzania wote kwa ujumla. Kama wote tunavyofahamu, nilimpoteza mama yangu mzazi wakati nikiwa jela, na bahati mbaya ndugu zangu wa karibu hawakuweza kuwa na fedha za kushughulikia msiba. Taarifa nilizopata ni kwamba kuna watu wa Tanzania wa kawaida ambao kuna watu walichanga shilingi 200, shilingi 500 kwa upendo wangu na kuhakikisha mama analazwa mahala pema. Kwa hiyo napenda kuambia wale wote walioshiriki kwa kusimama na familia kwenda kuisalimia familia waliosafiri kwenda kwenye mazishi, napenda niwaambie kwamba upendo wenu ni mkubwa sana mlionionyesha, na katika maisha yangu ilikuwa mara yangu ya kwanza kufika jela, sikuelewa mazingira na niliugua sana. Kulingana na mazingira ya jela kama mnavyojua, hawa watu walifanya kadiri ya uwezo wao, na lazima tuelewe kwamba jeshi la magereza lina changamoto za vifaa, miundombinu, lakini utu uliooneshwa na jeshi la magereza kusema kweli.
Bonyeza neno subscribe hapo chini kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.